Bongo Trendy TV.
Last time nilipiga story na yeye maeneo ya Jangwani na wanafunzi walikuwa inspired na wewe. And finally tumefika hapa tumeona watu bwana kwa hii inakupa picha gani kuona watu wanafurahi kukuona, wanafurahia, wana enjoy?
Nafurahi, nafurahi, nafurahi. Kikubwa nafanya kazi yangu ili mradi itambulike kwa watu. So kama watu wananifahamu na wanajua kazi yangu, then nafurahi.
Okay.
Yeah.
Tulianza miaka ya nyuma kidogo, nowadays umekuwa ukiambiwa ujidefine kama superwoman kwa vitu vitatu, unajidefine vipi wewe?
Yeah, mi ni superwoman. Naweza nikasema tu ni superwoman. Nafanya kazi zangu kwa ustadi. Sina jinsi ya kudefine, nadhani kazi yangu inajieleza zaidi. So nafanya kazi yangu kwa misingi, nidhamu. Huyo ndio superwoman. Ukiwa na nidhamu, misingi na kujipenda, kujiamini, kujikubali. Sisi sote tunaweza, sio kwamba wanaweza wanaume tu. So wote tunaweza, ndio maana mimi ni superwoman. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kila kitu unaweza. Angel, inawezekana ukawa ni miongoni mwa dancer ambao wana followers wengi Afrika kwa wanawake. I'm not sure, lakini nafikiri kwenye A list watu watatu.
Yeah, miongoni mwao, yeah.
Niko right eh?
Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho umejifunza kwenye career? Kuna madensa wengi lakini umeweza kuwa top. Unafikiri wengine umewapita wapi mpaka umeweza kuwa the top?
Amna, kila mtu ana kitu chake, kila mtu ana kipao chake. Wengine tunakuwa tunapatikana labda tuseme bahati tu, Mwenyezi Mungu ametubariki. Lakini hamna kitu nilichompita mtu yoyote. Mimi nafanya kwa nafasi yangu. So naamini kila mtu ana uwezo wake. Followers inategemeana na speed yako ya wewe na kitu jinsi gani umejua kuwateka mashabiki zako. So as me naweza sema hamna niliyempita kwenye kitu chochote. Mimi nafanya mimi kama mimi. That's it, yeah.
Okay. Ubora brand yako nafikiri umekuwa bora kwenye nini? Of course kila mtu anakuwa na brand yake. Brand ya Angel Nyigu ni kubwa. Ili brand yako wakati inakuwa, vitu gani ambavyo vilifanya brand yako ikawa imekuwa kubwa?
Naweza kusema kuinteract na jamii hasa kwenye kufundisha, kwa sababu mimi ni dancer, tupo Afrika, watu wengi wanaamini sanaa ni uhuni. So nimekuwa nikijaribu kuwaelewesha sana sana watu, especially nikiwa nafundisha classes zangu. So classes zangu zimefanya watu wanijue na brand yangu kukua. Sio tu kufundisha bali pia kufanya kazi na wasanii wakubwa. Hicho pia kimefanya brand yangu ijulikane zaidi.
Hebu tushare moment kidogo. Umeanza kufanya dance wakati unakuja kugundua kwamba kuna mashabiki zako wanakushabikia. How do you feel for the first time?
Nilifeel amazing, amazing kwa sababu mimi siku zote nasema I wanted to be a star. I wanted to be a star, lakini mwanzoni nilikuwa sijui in what angle. So nikaona okay, nafanya dancing, this is it. Watu wananipenda, wanafanya, na pia ni kipato, napata kipato kupitia kazi yangu. So naweza nikasema nilifurahi. Yeah.
Siku hizi zile negative comments kwako zimepungua kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri kitu gani ambacho kimefanya zile kwa negative comment zipungue? Ni kwamba ule ukali wa kipindi kile kwamba sawa na pua nimependa pua yangu, nakumbuka ndaga Insta live and that's why vitu kama hivyo.
Okay. Mi sisikilizi any negative comment on social media, but sometimes watu wanaongea vitu ambavyo sio kila kitu inabidi usisikilize, but mi nimejifunza kujikubali, especially mtu akiniongelea vibaya kwenye mwili wangu ama kitu chochote kwenye kazi yangu, nimejifunza kujikubali na kuamini kitu ninachokifanya, because mtu anayekuongelea hakujui, hajui ugumu wa kazi yako, hajui labda ilikuwaje mpaka ukawa hivyo ulivyo. So mi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu na najipenda, najiamini. Mimi I don't care about any negative comments.
Unafanya kazi nyingi na wasanii wa kiume na unafanya kazi na Zuchu. Tunafahamu manake bana watu wa vivo vivo vile bana kuvutana vutana, maana style hii hawezi, nataka style ile boss tena. Ugumu wa kufanya kazi na Zuhura uko wapi? Speak about ile kwenye kazi.
Mwisho wa siku bosi atabaki kuwa bosi. So lazima umheshimu mawazo yake. Ameshasema hichi kitu amejaribu, mimi nitampusha jaribu, lakini ikitokea hapa unaona imeshindikana. So kama kuna any suggestion unaweza ukafanya. So hivyo ndio jinsi unaweza kufanya kazi na mtu, because yeye ni mwimbaji, professional yake ni mwimbaji, anacheza na perform, lakini yeye ni kama extra kwa sababu inabidi tu perform. So inabidi tuende hivyo hivyo ambavyo tunaenda, lakini so far wasanii wote naofanya nao sina shida nao, cause tunafanya kazi poa sana.
Sawa. Waga na utata wote kwenye zile mnahitaji sijui choir, sijui ni chorus, sijui ni nini. Choreographer, waga na utata wote.
Hapana, kikubwa mimi namsikiliza na yeye anataka nini, kwa sababu mwisho siku unaweza ukakataa wazo la msanii lakini kumbe kitu chake kizuri zaidi. So mimi namsikiliza anataka nini na afanye kitu ambacho yeye anakitaka.
Tunaweza kudefine ubora wa Zuchu ambao anao hivi sasa kwenye dance. Angel ana mchango wote labda kufanya Zuchu mepesi kuwa na style. And to be honest, maana tunamfahamu Zuhura bwana wakati anaanza na kina Kwaru.
Nadhani hiyo ni swala la mashabiki kujibu, cause nyie mmeona alipoanza mpaka hapa alivyo.
Kadri siku zinavyozidi kwenda, stage performance yake inakuwa inachangamka zaidi na ana interact na dancers. So mimi nadhani hilo ni swali la mashabiki wenyewe ndio wanajibu, je, performance yake imekuwa au bado iko pale pale.
Hem, tudefine, wewe ni freelancer dancer ama ni official dancer wa mtu fulani?
I would say mimi siwezi kusema freelancer, but sitaki kujilimit because haya ni maisha, you never know utaangukia wapi. Ukisema nimtegemee mtu mmoja haiwezi kawa sawa. Siongelee kwa ubaya, but what if anything imetokea tu kwa msanii, huwezi ukafanya, labda hawezi kufanya music, mimi nitafanya nini kama dancer? So I would say mimi nafanya kitu ambacho kina faida kwangu, kutokana hii ni career yangu, so siwezi kuweka energy moja kwenye kitu kimoja tu peke yake. So najaribu kufanya vitu tofauti tofauti ili niweze kukimu mahitaji yangu na familia yangu. Yeah.
Let's say mtu kama Alikiba amejaribu kukucheka kufanya kazi nawe. Naamini Diamond ni mtu ambaye alisha kusema kwenye interview, hajawahi kumzuia mtu yoyote anayefanya naye kazi kufanya kazi na msanii yoyote. Ikitokea amekufanya amekutafuta kwa mtu kama Alikiba, tumeweka mkwanja, tunafanya kazi like so official, lakini ni kazi.
Ikitokea tutajua, bado haijatokea. Yeah.
Sometimes unawish kufanya kazi na different wasanii ambao wapo katika A-list hapa Bongo.
Mimi nafanya kazi na wasanii wote, so mtu yoyote hata kama sijawahi hata kumfikiria, as long as ameniletea kazi. Me I need money bro. Yeah.
Zinakukata vipi hizi comment ukizisikia kwa mashabiki tu wa timu fulani, labda timu Harmonize, timu Alikiba nini, wanaongea wao kama wao bana, wewe utaki kufanya kazi na mtu fulani, mashabiki sometimes wanakuattack, inakuathiri vipi na ushawahi kukaa uka cry?
Hainiathiri kitu chochote kwa sababu wewe huwezi ukaniuliza mimi nimekataa kazi na mtu fulani wakati anakuja kunipa kazi ulikuwepo. So mimi haini affect kwa kitu chochote kile. So yeah, that's it.
Kuna namna yote ushawahi kulia kwa sababu na comment za mashabiki?
No.
Acha masiara bwana.
For sure sijai kulia. Yeah.
Sasa ushawahi kujutia pia umaarufu uliokuwa nao?
No. No. Yeah.
Wanasemaga umaarufu ni mzigo wa mwiba, lakini hizo ni kauli za wazee back in the days. Sometimes like tunamuona Angel labda ana jina kubwa, tunazungumzia ile life expect nini na nini. Isha kuna mtu akakudefend kutokana na maisha ambayo anaishi na jina lako. Isha kutokea hiyo?
Yeah, watu wanatokea, mtu anakudefine, lakini mimi naweza nikamwambia tu kwamba hii ni kazi, hii ni kazi kama kazi nyingine. So sometimes wanaona kama sanaa ama dancing ni uhuni kwa sababu unavaa sometimes nguo labda hazikufuniki mwili mzima. Lakini mimi nitakwambia pale pale na stick na kitu ninachokiamini. Yeah.
Swala mavazi limekuwa ni gumzo kidogo, and of course kwa sababu ile Mwenyezi Mungu amekujalia mashallah, tunaweza kusema sometimes like ni ile kuna inawezekana labda ni chuki kwa wanawake wenzako like bwana mbona boyfriend wangu kachia hii ngoma hii gidi gidi gidi, alafu isha kutokea la mwanamke mwenzako anakuattack tu amekuchukia kwa sababu like jinsi ulivyo na nguo unazovaa.
Hapana, haijawahi kutokea kitu kama hicho. Yeah.
Na wanaume je, labda mtu kukuchukia kuonyesha tu hate, labda amejaribu kukuapproach kukukosa?
Inatokea kwa sababu kila mtu ana imani yake. Kuna wengine wana kwa mfano wenzetu Waislamu wanaamini kabisa you have to cover your body like hivyo. So wapo watu ambao wanaongea vibaya times ambao nakutana nao kwenye maisha ya kawaida hata kwenye comment. Lakini hiyo mimi haini affect kwa sababu siri anaijua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hamna mtu ambaye anajua nini Mwenyezi Mungu amemwandikia kwenye kitu chochote kile. So mimi nafanya kitu ambacho natakiwa kufanya. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri watu wanatamani kukuona tena, Diamond anatoa EP, nafikiri kwa kuna video wanatamani kumuona mule, Angel sio atakuwa kafanya nini. Hebu speak about hapo hapo. Wako unajipanga kiasi gani kuhakikisha kwenye video unafanya vizuri pengine kuliko madancer wenzako kwa mashabiki wanavyoona wao?
Kwenye video it depends. Sometimes unakuwa na short period of time, kuna muda unakuwa na wakati mchache, kuna muda unakuwa na wakati mwingi. So yeah, tuombe uzima, kama nitakuwepo kwenye EP basi inshallah msubirie kuona kazi.
Nitaja vitu ambavyo pengine unajifunza kutokana na maisha ya Diamond aliyopitia, kufika hapa alipo. Wanasema yani mzee ni yule ambaye amekwepa mishale mingi sana. Speak about wewe, kitu gani ambacho unajifunza kwa Diamond? Sio mpaka kwambie fanya hivi, yani ukimwona tu vile Diamond unasema hiki na hiki nimejifunza kutoka kwa Diamond and I'm proud kufanya naye kazi.
Diamond ukisema kama kuna mtu ambaye hajifunzi kupitia yeye atakuwa muongo, because yeye amekuwa anafanya vitu vingi kwenye industry. Ameanza from zero to there. Siku zote mimi nasemaga mimi siwezi kusema labda Nicki Minaj ni role model wangu because wewe hujajua, sijui hustling yake. But Diamond unaona hustling yake from zero mpaka hapo alipo. So vitu vingi sana anajifunza kutoka kwake, serious na kazi yake. Hajajilimit kufanya vitu vipya every day. Na yeah, kila siku anabadilika, anaenda na dunia kadri inavyotaka. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi najifunza kutoka kwake.
Nasema Mwanamke anapokuwa maarufu kuna baadhi ya vitu anatakiwa vihaidi kwa sababu atapunguza mashabiki, and that's why Angel Nyigu ameficha mahusiano yake kwa sababu anahofia atagawanya mashabiki wa kiume ambao wanamsupport kila kukicha. Maana kuna wale ambao wana dream tu, bwana, mimi kuna siku tu nitamuoa Angel Nyigu, awe na miaka 100 miaka 70 nitamuoa tu. Do you believe ni sababu ya kuficha mahusiano?
Personally, I would say kwamba watu wengi wanapenda udaku. So sidhani kama sasa hivi ni muda sahihi mimi wa kuonyesha mahusiano, kwa sababu maybe labda sijapata mtu sahihi ama sijui nisemaje, but it's not the right time, kwa sababu bado naweza nikawa na mtu leo, then kesho nikawa na mtu mwingine, kesho kutwa mtu mwingine. Hivyo as mwanamke ukiwa kila siku unaonekana unabadilisha mahusiano, unaonekana malaya, which is mimi sitaki. Kwa jamii yetu inapenda udaku, itakuwa inaongelea, na sitaki kuchanganya kazi yangu na mahusiano, kwa sababu mwisho wa siku mahusiano yanakuwaga na nguvu kwenye kazi. Unakuta mahusiano yako yana trend kuliko kazi yako, which is very bad. Nadhani hata hiyo watu wengi waga wana mix hivyo vitu, vinakuwa vibaya sana. Mtu anakuwa na concentrate sana kwenye maisha yako ya mahusiano kuliko kazi yako. So mimi sitaki kuchanganya pia mahusiano kwa sasa na kazi, because you never know. Lakini ikifika time ya sema Angel ana settle now, I need to settle, na watu inabidi wajue, watajua, lakini sitakuwa mtu wa kuexpress mahusiano yangu sana kwenye mitandao. Yeah.
Kuna namna yote, kuna mahusiano yalijaribu labda kukuchanganya, kukudropisha, ili speak hizi changamoto za mahusiano. Sio kutana na hiyo career, tunaona wanawake wengi sometimes dream zao zinakufa kwa sababu hiyo. Mtu yeyote yule mahusiano akikuchanganya unaita isha kute moments.
Hiyo kipindi cha utoto utoto nishakuwa na mtu ambaye kidogo tulikuwa tunapishana kwenye mambo ya kazi, lakini ilikuwa ni unajua ile kipindi naanza utoto utoto tulikuwa tunapishana kwenye mambo ya kazi, lakini nilifuata njia yangu, alifuata njia yake, that's it.
Sometimes like unakuelewana umetoboa bwana.
Yeah, sometimes, lakini ndio hivyo ya. Yeah.
Angel Nyigu, 2021 2022 ilikuwa ni mwaka mzuri sana kwako, umeingia kwenye tuzo. Kumekuwa na dhana kwamba watoto wa kike huwa mpendani, na kwa sasa hivi ukiangalia dancers wa kike ambao wanafanya vizuri sana, wewe ni mmoja wapo na unafanya vizuri sana, jina lako linaenda viral sana. Ukiangalia katika YouTube channel yako unafanya vizuri vizuri sana, viewers wako wengi. Nataka kujua mapokeo ya dancers wenzako wa kike. Hujawahi kukutana na changamoto yoyote ukahisi labda kuna chuki au
Inatokea, unajua haukatazwi kuona wivu mwenzako anapofanikiwa, lakini je, wivu wako unauelekezea wapi? So naweza nikasema nimeona, nimekutana na hizo changamoto, lakini sio changamoto kwa sababu mtu ukatazwi kuwa na wivu ukimwona mwenzio anaendelea. Je, ni wewe huo wivu wako unaupeleka wapi? Utamchukia mtu ama utajifunza kupitia yeye? So vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida, vinatokea sehemu yoyote. Hata kwenye ukiwa ofisini, mtu rafiki yako amekuwa promoted na wewe bado uko chini, utatamani. So obvious kuna watu ambao wanatamani wangepata labda kitu ambacho Angel amekipata 2021, 2022. Amekuwa kwenye nominated kwenye tuzo. Wapo ambao wanatamani, sidhani kama hamna, wapo wengi tu na ambao mimi mwenyewe nawajua pia, lakini ni kitu cha kawaida kutamani mafanikio mwanzo, ni kitu cha kawaida, but je, wewe unayatamani mafanikio unaelekezea wapi?
Nataka leo uongelee wale ambao wanadhana vichwani vyao kwa kuhisi labda dancers wa WCB mnatumika sana labda na wasanii pale WCB, mabosi zenu na vitu vingine. Unaongeleaje?
Wewe una jaribu kuangalia madansa wengi wanaojulikana Tanzania lazima wawe wametoka kwenye mkono wa WCB. So unaweza kusema WCB ina mchango mkubwa sana kwenye industry kiujumla. Sio kwenye music only, hata kwenye dance. Imefanya sisi tuonekane na sisi ni watu sasa katika watu. So I'd say mtu ambaye anasema sisi tunatumika tu ni muongo. Na mimi siwezi kukubali mtu anitumie tu. Yaani anitumie tu hivi afu niendelee tu kufanya naye kazi muda mrefu. Siwezi, personally siwezi kukubali. So hamna mtu ambaye anatumika, ni wewe mwenyewe. Je, nafasi yako unayoipata unaitumia kiusahihi ama umebweteka?
Na vipi kuhusu rushwa za ngono labda ili mpate nafasi? Hilo swala unaliongeleaje? Hebu futa hii dhana kwa Watanzania ambao wanahisi hivyo, labda sometimes mnakuwaga mnatoa hata rushwa za ngono, especially nyinyi dancers wa kike, ili muweze kupata nafasi ya kuonekana na kupenetrate katika career yenu.
Personally mimi sijawahi kutoa rushwa ya ngono, lakini sio kwamba sijawahi kukutana nazo. Zipo, zipo, zipo kabisa. Na sio tu kwenye dance ama kwenye industry, sehemu nyingi. Lakini mimi naamini kwamba kazi yako ina ukubwa zaidi kuliko rushwa ya ngono. So kama mtu unafanya kitu ambacho unaamini unakifanya kwa ustadi na ukubwa, Utapata tu kazi. Hiyo ni opportunity ambayo iko tu, kama sio leo basi kesho. Usichoke kupambana. Sijawahi kumpa mtu rushwa ya ngono ili anisaidie niwe kwenye music video, anisaidie nisafiri labda, au niende kufundisha classes. Sijawahi, personally sijawahi, kwa sababu hizo ndo activities ninazofanya. Sijawahi, na kila kitu kinawezekana bila kutoa rushwa. Yeah.
Msami mwanamuziki pia ni dancer. Ashai kukiri kwamba umepita katika mikono yake, lakini kuna time alishai kulalamika kwamba kuna watu wengi wamepita kwenye mikono yake lakini hawa appreciate au kusema ile kwamba mimi nimepita kwa Msami kanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Wewe unaongeaje leo, unaongeaje kuhusiana na Msami?
Msami namjua, lakini mi sijawahi kuwa kwenye foundation, yani kwenye ile daily routine za kwake. Msami nilikutana naye kwenye mashindano ya Kinondoni Talent Search, yeye alikuwa kama judge. So mimi nilikuwa kwenye mashindano na yeye alikuwa kama judge. Hiyo ndo time nimemjua Msami, and from there mimi na yeye hatujawahi kufanya kazi tena. Tumekuwa tukionana tu. Yeah.
Yupi msanii wako mkali kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania ambaye
Wasanii wote ni wakali, mimi sitaki kupick. Wasanii wanafanya vizuri sana, kuna good music huko streets, ukipita ma TikTok, YouTube, kuna a lot of good music. So I'd say wasanii ni wengi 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 sana ambao wanafanya vizuri. Yeah.
na yupi ambaye labda anakupaga changamoto pale na usanii, especially dancers wenzako, awe kike awe wa kiume?
Changamoto kwenye kazi yangu? Hapana, hakuna mtu anayenipa changamoto kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana uwezo wake. So mimi naamini katika uwezo wangu. So hata kama mtu amenipita leo kwenye kitu fulani, labda yeye amekuwa amepata credit, mimi niko nyuma. Ndio kama sema it's fine kuona wivu, lakini wivu wako unafanya nini? Kafanye mazoezi ili upate nafasi aliyoipata. So that's it.
Share na Watanzania, especially watoto wa kike kama wewe ambao labda wana ndoto ya siku moja kuwa kama wewe, kuna changamoto ambazo umepitia. Nataka mbili tu. Okay, ambayo mbili tu ambazo huwezi kuzisahau kipindi.
Changamoto. Changamoto ambazo mimi nishaipitia wakati naanza kabisa. Kuna time mimi nilikutana nao nikaambia, bwana wewe kucheza. Nilikuwa kwenye group lakini wana group wenzangu, kuna baadhi ya wana group walikuwa hawaamini kama najua kucheza. So usikatishwe na mtu ambaye anakuambia huwezi. Kama anakuambia huwezi, kafanye juhudi zaidi. Kama unajiamini kweli unachokifanya ni sahihi. So changamoto ya kutokuambiwa huwezi, hiyo ipo. So wakabiliane nao. Na changamoto nyingine, fursa pia zile, kitambo hicho fursa zilikuwa chache. So unajikuta unafanya kazi time to time na unapata labda pesa ndogo sometimes, lakini hivyo. So tujaribu kuangalia engo zote za kupata fursa, sio tu kutegemea sometimes msanii akupe music video ama show. So tutafute engo nyingi nyingi za kutafuta fursa.
Sisi tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Bongo Trendy TV.